Unajua kila mtandao una sheria zake na Instagram ni moja kati ya mitandao ambayo ina sheria zao. Sasa Roma amekutana na kisanga cha Instagram kumfutia posti zake. Nafikiri hii huwa inamkuta sana Mange Kimambi. Mpaka mwenyewe akiposti huwa anawapa tahadhari watu wake. Anasema jamani, mengine nimeshindwa kuandika kwa sababu bwana Insta sija kanifungia. Walimfutia mpaka account. Wako strict sana na mambo yao ambayo wameyaweka kwenye sheria zao. Sasa huyu msanii wetu wa hip hop kutoka Tanzania, Roma, akaunti yake ya Instagram ni Roma_Zimbabwe. Ameulalamikia mtandao wa Instagram baada ya kumfutia video aliyoshare kwenye ukurasa wake wa Instagram akiimba wimbo wake mpya huku akiwa amevalia kanzu, raba na kofia ya Rasta kwa madai ya kuwa analeta taharuki kwa watu wa imani fulani. So Roma yeye ameandika hivi: siku hizi Instagram wana sheria za ajabu sana. Wamedelete ile video clip niliyoposti juzi ya wimbo wa God, kolabo ya Mr. Shua na 16. Sasa nimewatumia email kuuliza kosa ni nini. Wameniambia kosa sio wimbo, ni yale mavazi, kuvaa kanzu, raba na ile kofia ya Rasta huku na rap. Eti inaleta taharuki za, anasema eti inaleta taharuki kiimani za watu. Ni wamenionea au wako sahihi? Na akashare hapa kwamba your post has been removed na nini. So anauliza wamemuonea au wako sahihi hawa ndugu wa Instagram. Naona comments tofauti tofauti hapa. Kuna watu wanasema wako sahihi, lakini wengine wanasema fitna zao, imani ipo rohoni na sio mavazi. Shida ni neno Bin Laden. Bin Laden ni producer actually, and that is not even a shida. Yeah, he just commented. Sisi tunaanza usiku tena usiku wa manane. Oh my God. Watu wanaleta utani kwenye issue serious. Anyways, Roma ameshare hiyo. Do you think Instagram wako sahihi kwenye hiki walichokifanya au wamemletea fitna kama ambavyo mmoja kati ya watu wamecomment hapo? Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.